No, mimi nitamtafuta my returning officer. I'm now going to report to DCI my returning officer is missing.
Is missing, yeah.
Yes.
Baada ya jaribio lake la pili la kukutana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kujadili kutorodheshwa kwake kwenye orodha ya wagombea urais kugonga mwamba, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akiwa ameandamana na wafuasi wake walivamia afisi za IEBC wakidai kulikuwa na njama ya kumfungia nje ya kinyang'anyiro cha kwenda Ikulu.
Mimi yote ikishindikana, mimi siwezi kuona shida ikitokea ni nyamaze. If I am not a candidate, Usawa Party will be Usawa Resistance Movement.
Viva!
Wa Iria alimshutumu Chebukati kwa kukosa kukutana naye kwa kukusudia.
They have met nearly everybody, and every time they meet, they are telling those candidates that they know they have not met the thresholds. Then they explain which thresholds they not met, and then they tell them, we have given you up to this time to meet. Me, I'm even not given an opportunity, a fair administrative element to be told if there is anything.
Kwa wakati mmoja, Wa Iria alikwama kwenye kambarua katika mazingira tatanishi, hali iliyoibua taharuki miongoni mwa wafuasi wake waliolaumu hitilafu hiyo kwa maafisa wa usalama katika afisi za IEBC.
Haya, na unataka
Taarifa kutoka kwa tume ya uchaguzi, hata hivyo, ilisema kuwa mkutano uliotarajiwa baina ya Wa Iria na mwenyekiti Chebukati umeahirishwa na kwamba tarehe mpya ya kusikilizwa itatolewa baadaye.
No, I have come Sunday, I spent the whole day in Bomas.
Mwangi wa Iria anasema haki zake za kimsingi kama mwaniaji urais zimekiukwa. Mhusika mkuu, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, hapatikani. Anasisitiza sharti awe debeni. Je, itawezekana? Ni jambo la kusubiriwa. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.